Mzigo unaanza Jumatatu ya tarehe 10 Agosti saa 11 jioni na unamwonyesha bibi moja hivi ambaye anaangalia picha mtoto wake ambaye tayari ameshafariki, na bibi huyu anasema kwamba mpaka sasa ni takriban miaka 27 imepita tangia ampoteze mtoto wake, na kitu pekee ambacho mtoto wake amemwachia ni mjukuu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtoto wake aliuliwa. Na kisha baada hapo tunamwona mtu akiwa anaingia kimya kimya kwa kunyata ndani ya nyumba bibi huyu. Mtu huyu amevalia gloves. Mwamba anamvizia bibi kisha anampa dawa na kumfanya azimie. Alafu tunamwona akiwa ndani ya gari anaonekana kama anatetemeka. Huyu atakuwa ni nani na kuna story gani hapa? Na huku nyumbani ambapo tukio limetokea, mwamba mmoja hivi anaonekana akiwa anarudi nyumbani na anamwita bibi. Huyu mwamba anaitwa Evans na ni mtoto wa yule marehemu ambaye bibi alikuwa anaangalia picha yake. Evans anaita huku na huku akimtafuta bibi yake, ila hakumpata. Anampiga mpenzi wake ambaye anaitwa Ruby na kumuuliza kama bibi yake yupo kwao, ila Ruby anasema kwamba hajaenda kwao. Na baada ya bidada kumaliza kuongea na Evans, akawa anakumbuka alivyoenda yeye na baba yake nyumbani kwa kina Evans. Sasa turudi huku kwa Evans, mjomba bado yupo mzigoni, anamtafuta bibi yake akiuliza huku na huku kama kuna mtu ambaye amemuona, ila hali ni tete, bibi hajulikani alipo. Pia mwamba ameshapiga simu za kutosha kwa bibi yake, ila simu haishikwi, ila inaita. Na mzigo unaturudisha nyuma siku tatu kabla ya kupotea kwa bibi. Ruby alidanganya kwao anaenda tua na kuja huku nyumbani kwa Evans. Sasa mama yake hii taarifa ikamfikia, hivyo akampigia simu Ruby na kumwambia kwamba arudi nyumbani haraka, la sivyo atamripoti kama polisi na watakamatwa wote. Hivyo bidada akaandaa vitu vyake ili arudi nyumbani kwao. Evans naye akamwambia kwamba anamsubiri bibi yake aje, alafu ndiye aende akajitambulishe nyumbani kwa kina Ruby. Na kweli kabisa bibi akaja akitokea huko kijijini. Mwamba akamwelekeza swala lote, na kesho yake wawili hawa wakaamkia nyumbani kwa kina Ruby kwa ajili ya kujitambulisha na kuruhusu uchumba uendelee. Lakini utata ulitokea huku nyumbani kwa kina Ruby baada ya bibi huyo kumwona baba yake na Ruby. Bibi huyo akasema kwamba anamtambua vizuri Mwamba. Mwamba naye akaonekana akiwa kama na mashaka sana, kuashiria kwamba kuna jambo ambalo halipo sawa hapa. Bibi akamwambia Evans wasepe, na kweli wakasepa. Sasa tukio hili linamchanganya sana mama yake na Ruby pamoja na Ruby. Mama yake na Ruby anapomuuliza Mwamba tatizo ni nini, Mwamba anasema kwamba hata yeye haelewi chochote, huenda huyu bibi atakuwa amemfananisha tu na kuna kingine. Pia Mwamba anamtuliza Ruby kisha anasepa. Huku upande mwingine Evans haelewi chochote ambacho kinaendelea mpaka pale bibi alipomwambia kwamba mama yake alifariki akiwa anajifungua na alipata ujauzito akiwa kidato cha tatu, na mtu ambaye alimpa mimba mama yake na kukimbia ni baba yake na Ruby. Na tukio hili linamshtua sana Mwamba, ila inabidi akubali tu hivyo hivyo, kwani ukweli haupingiki. Upande mwingine huku baba yake na Ruby baada ya maji kumfika shingoni anaenda kumuona mwanaye na kumuomba ushauri. Mwamba anamsikiliza vizuri kisha anamwambia kwamba aende akaongea na bibi yake na Evans peaceful, yaani kwa amani kabisa, wafunike kombe alafu mwanaharamu apite. Lakini baba yake na Ruby anasema kwamba vipi kama bibi huyu akikataa kumsikiliza? Mwamba anamwambia kwamba kama atagoma kumsikiliza basi atumie njia nyingine ambayo yeye anaona inafaa. Sasa hiyo ni njia gani? Tusubiri tuone. Asubuhi imefika, baba yake na Ruby anamchukua Ruby na kumwambia kwamba ampeleke kwa kina Evans ile Mwamba akapate fursa ya kuzungumza na bibi. Wajomba wanafunga safari, wanafika huko. Mwamba anamwacha Ruby ndani ya gari, kisha yeye anachoma ndani peke yake. Anamkuta bibi na bibi anapomuona anamtimulia mbali Mwamba, na Mwamba anaona sio kesi, atalimaliza hili kinamna nyingine, hivyo bibi atulie tu. Na mzigo unaturudisha hadi Jumatatu pale movie ilipoanzia. Bibi haonekani, Evans anaendelea kumtafuta huko na kule, ila bado ni mtiti, hivyo anaamua kutoa taarifa polisi. Kisha baada hapo anaamua kumchana ukweli wote Ruby kuwa wao ni mtu na mdogo wake. Ukweli ni mchungu, ila bidada hana namna, inabidi aupokee tu. Okay, sawa, turudi kwa baba yake na Ruby. Mzee baba anampigia mwanaye simu, mzee wa ushauri anamwambia kwamba kwa tangia amempa yule bibi dawa za kumfanya zimie, masaa 9 yameshapita, ila bibi bado hajaamka. Hivyo Mwamba anakuwa na wasiwasi, ila mzee wa ushauri anamtuliza na anamwambia kwamba amfunge alafu amwache ndani ya gari na kufika asubuhi basi atakuwa shaamka, na Mwamba anakubali. Sasa asubuhi inapofika, mama yake na Ruby anakuta simu katika mfuko wa shati la baba yake na Ruby. Mkubwa huyu anaichukua ila anaipotezea na kuiweka kitandani. Mzee baba naye yupo huku nje akiangalia kama bibi ameshaamka. Anafungua buti ya gari ila anakuta bibi bado akalala. Anapomgusa anamkuta na baridi, ikimaanisha kwamba amekata moto. Upande mwingine huku polisi wamekuja kuchukua taarifa kwa Evans juu ya kupotea kwa bibi, na Evans anampigia tena simu bibi. Raundi hii simu inapokelewa na ni mama yake Ruby yupo hewani. Mwamba anamwambia kwamba hii simu ni bibi yake, imekuwaje anayo, na anamuuliza kama bibi labda yupo huko kwake. Bibi mkubwa huyu hata hakujibu chochote zaidi ya kuuliza kama Ruby yupo huko. Evans anamjibu kwamba yupo kule, alafu bibi mkubwa huyu anakata simu. Huku kwa baba yake na Ruby, tukio hili limeshamchanganya. Anamtafuta mastermind wake mzee.
Mzee wa ushauri anamweleza juu ya kilichotokea. Mwamba baada ya kusikia kwamba bibi amekata moto, wajomba akashauriana wakautupe na wafunike hili kombe, lakini kumbe mama yake na Ruby alikuwa anasikiliza mchongo wote. Mjomba anapogeuka na kumwona mama yake na Ruby, kwanza anashtuka, alafu pili anapiga magoti na kumwomba msamaha mke wake, ila hii is too late. Mapolisi wanaingia wakiwa na Evans pamoja na Ruby na wanamkamata baba yake na Evans kwa kesi ya mauaji. Na mzigo unatupeleka baada ya mwezi mmoja kupita, tunamwona Ruby na mama yake wamekuja kumtembelea mzee baba huku gerezani. Kisha baada ya hapo Evans na Ruby nao wanaongea, na mwamba hana namna zaidi ya kukubali kwamba Ruby ni mdogo wake. Na huu ndio kwa mwisho huu mzigo. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Dule Kid.